Asante. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tuna kitu ambacho kimebakia cha kutoa vyeti kwa wanafunzi wetu. Wanafunzi wetu wamefanya vitu mbalimbali. Kwa hiyo mbali ya vile vyeti vya kumaliza elimu yao ya kidato cha nne, kuna wengine watapata vyeti vya ziada, kuna watakaopata vya kufanya vizuri kwenye taaluma, kuna watakaopata vya usafi, kuna watakaopata vya nidhamu, kuna watakaopata vya michezo. Tuna mmoja ambaye ametoka michezo kuanzia ngazi ya shule, kata, wilaya, mkoa, kanda mpaka taifa. Tunaye hapa pia, ni msichana, alafu ni msichana na alikuwa anacheza football. Kwa pia atapata nafasi ya kuitwa mbele na kupewa cheti chake. Kwa tuna wanafunzi ambao wana mambo mbalimbali wameshayafanya. Kwa hiyo nategemea wakati huu wale wenye vyeti watajiandaa na wanafunzi mtatumia utaratibu ule ambao tumeshausema. Kwa vyeti vitaitwa kwa mara moja, vitachanganywa vyote vile ambavyo unastahili kupata. Atasoma mwalimu wetu wa taaluma. Kwa hiyo utakuja utapokea vyeti vyote, kama ni vitatu, kama ni vinne kwa mara moja, na wazazi wetu watakuwa wanasikia. Lakini taratibu ni ule ule tuliokwisha kusema kwamba tutakuwa na mpiga picha mmoja, kwa wanafunzi watapata vyeti, watarudi kukaa. Tunaomba wapiga picha msiwe wengi hapa mbele. Ni yule.
Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa bodi, mkuu wa shule pamoja na wazazi wengine, naomba nitumie fursa hii kusoma majina ya lower form, nazungumzia form 3 mpaka kidato cha kwanza waliofanya vizuri katika kipindi cha mwezi wa 6 katika mitihani ya Marushapu ambayo tumeshirikisha shule zaidi ya 5. Kwa hiyo nitakaanza kumsoma, wapo katika madaraja matatu vijana hawa. Kwa hiyo huyu nitakaanza kumsoma yeye amefanya wastani, atakayefuata atakuwa amefanya vizuri, atakayekuwa amemfuata atakuwa amefanya vizuri zaidi. Kwa naomba nianze na kidato cha kwanza. Kidato cha kwanza mwanafunzi ambaye anaitwa Tumaini Alex, yeye amefanya wastani. Kwa hiyo tunamwomba kama yupo akimbia haraka hapa mbele aje achukue zawadi yake. Tumaini Alex, kidato cha kwanza. Naomba amfuate Patrick Martin, yeye amefanya vizuri. Patrick Martin. Kidato vizuri sana.
Inafanya ikifanya
Idrisa Rashid, kimbia tafadhali. Haraka haraka. Akifuatiwa na aliyefanya vizuri kidato cha pili anaitwa Sharifu. Zaidi kwa kidato cha pili anaitwa Atiki Shelimo. Kwa kidato cha tatu aliyefanya wastani anaitwa Peter John. Okay, anayefuata aliyefanya vizuri anaitwa Hasani Mwinjuma.
kama shehe wa Dar es Salaam mapema.
Okay, aliyefanya vizuri sana kwa kidato cha tatu kwa madarasa ya chini. Sasa twende kwa kidato cha nne, tutagawa vyeti kwa ujumla. Tutaanza na samahani kidogo, utapita moja kwa moja kwa mgeni rasmi ili uweze kuchukua cheti chako ili tuweze kuokoa muda. Anita S. Kipingu. Hivi ni vyeti vile vya kawaida jamani. Anita S. Kipingu. Ya, akifuatiwa na Catherine M. Mlugu. Namba 4 ni Esther J. Leonard. Ya, namba 5 ni Esther L. Raphael. Namba 6 ni Fatuma, 7 ni Fatuma H. Rajabu.
Anawafundisha lakini
Namba 8 ni Faraha Iskarata. Namba 10 ni Hadija Ali Isa. Namba 11 ni Happiness I Dafa. Ya, namba 12 ni Hasba Y Dafa. Namba 13 ni Helen John Shembilu.
pitia hivi upate picha.
Namba 14 ni Jalia Idi Saguti.
Namba 15 ni Jenisia H. Mjata. Namba 16 ni Josephine Shunda.
Wageuke waangalie picha wakichukua cheti.
Namba 17 ni Lydia John.
Tayari, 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 nenda.
Namba 18 ni Mwitango A.
Sogea, sogea, sogea.
Hoza.
Wana matatizo haya.
Namba 19. Namba 19. Namba 19 ni Naimatu Isa Soga. Namba 20 ni Nasra H. Muhammad. Namba 21 ni Neema W. Anton. Namba 22 ni Nuia R. Hamza.
Tokea huko.
Namba 23.
Wewe nenda, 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 sogea.
Pitia huko. Zunguke hivi.
Pia ni vyema mnashauriwa mkipita mwatizame wapiga picha. Namba 23
Tokea huko.
ni Rehema
Nenda tu pale pale.
Koja, koja wewe.
A.
Njoo wewe.
Omari.
Oh.
Namba 24 ni Rehema A. Mlabi. Namba 25 ni Sauda Y. Chambega. Namba 26 ni Tatu J. Saidi.
Wewe umefanya vizuri. Safi kabisa. Zunguka.
Namba 27 ni Veliana G. Francis. Namba 28 ni Veronica F. Kimwela.
Kasema.
Namba 29 ni Victoria T. Jacobo. Namba 30 ni Zawadi.
Mfuate mwenzako.
Namba 33 ni Alois G. Mkufia. Namba 34 ni Amiri ni Athumani Semkamba. Namba 37 ni Ayubu A. Shedafa. 9 ni Emmanuel Clemens. Ni Emmanuel J. Shehiza. Namba
Yule aliyechumbia yule. Unachumbia.
46 ni Manase S. Manase ni Musa Muhammad. Ni Nasiri I. Saleh. Nasiri I. Saleh. 49 ya 48 Nasiri I. Saleh. Namba Nasiri I. Saleh. Ya, namba 49 ni Paul Ernesti Abeit. Ya, namba 50 ni Rajabu I. Salim.
Ili upate picha zako. Sawa kabisa.
Namba 52 ni wa mwisho namba 53 wetu wa Agwa. Fanya vizuri katika kujitolea hali ya binadamu na utu. Wote wamefanya vizuri, lakini hao hapo ambao wapo ambao nitakaoenda kuwasoma sasa hivi wao wamefanya vizuri zaidi. Yupo Herman Joseph, yeye atapata cheti lakini pia atapata bahasha akiongozana na Victoria Tulo. Ya, katika kitengo cha usafi Victoria Tulo. Victoria Tulo, Herman Joseph. Yeah. Ameshachukua. Rehema Alfani Omari. Wao pia watapata cheti lakini pia watapata bahasha. Rehema Alfani Athmani Semkamba. Rehema Alfani.
Wewe. Wewe sogea kwanza.
Okay, katika kipengele cha nidhamu yupo Lydia Thomas Amiri,
Sawa. Lydia niko pia. Nidhamu.
Hadija Abdi, lakini kuna Fihiri Idi. Hao wamefanya vizuri katika michezo. Hadija Abdi, Fihiri Idi katika shule, katika kanda, katika wilaya, katika mkoa, lakini pia katika ngazi ya kitaifa.
Huyo msichana.
Katika uongozi kuna Anita Stefano Kipingu,
Anita ndio huyo.
ambacho ni taaluma ambacho ndo kipengele nyeti nadhani zaidi ya vyote. Hapo waliofanya vizuri zaidi ni Fihiri Idi na Anita Stefano Kipingu. Naomba tupigie vigelegele kama inawezekana. Katika taaluma.
Utabasamu wewe Anita hasa. Uje ufurahi mwenyewe kuonekana.
Ya kipengele cha mwisho kabisa, wapo watu ambao walishiriki na wanafunzi wangu 8 hapa, naomba niwasome haraka haraka kama wapo angalau waje kumshika.
Mmoja mmoja ili muonekane. Hongera. Rafiki yangu anajua kurepa. Hongera sana. Mtoto wa gadi. Unaitabasamu hivyo na mwenye mtoto unafanya vizuri. Hongera. Safi sana. Sana sana. Na yule mrefu aliyotangulia hongera. Kuna aliye
Hawa SC Kibaha. Nashukuru sana meza kuu kwa hii kazi ngumu ambayo mmeifanya. Nashukuru sana. Na pia naomba nirudishe mic kwa timetablist wetu.
Hello?
Asante sana.